Akili, mambo vipi?
Poa, mambo mzima?
Safi. Mzima wa afya. Leo umewahi sana. Kwa nini?
Ah, sijawahi. Sijawahi. Sema nimekuja mapema tu. Nakuja mapema ina maana sitaki usumbufu ama sitaki hata kidogo inipite.
Kwa hiyo ungechelewa chelewa kidogo, ulikuwa na uwezo wa kuja hata saa 11, lakini saa 9 sana ulikuwa hapa.
Of course nilikuwa naisubiria sana kwa hamu mechi ya leo. That why nimeona niwahi mapema ili nisipitwe na jambo lolote.
Sawa, kikosi cha leo unaweza ukanipangia?
Ni mapema sana kusema nikupangie kikosi, kwa sababu mimi nikikupangia kikosi kuna mahasimu wetu tunakwenda kucheza nao.
Kwa nini?
Mimi nikipanga kikosi alafu wakachukua yale majina wakatembea nayo vile vile nilivyopanga, kwa sababu wanajua kwamba kina akili 5000 wakisema 1 2 3 wanafuata. Kwa hiyo mimi mara nyingi popote ninapokwenda waga sina tabia ya kusema nipange kikosi, kwa sababu labda baada ya mechi uje niulize kwamba nipange kikosi, nitakupangia kikosi ambacho kinafuata mechi ijayo. Lakini mechi leo leo afu nipange kikosi leo leo, mimi ni ngumu, siwezi kupanga.
Kulingana na mchezo wa leo, unaona wapinzani wanaenda kufa ngapi?
Of course wapinzani wanakwenda kufa goli nyingi kwa sababu sisi tumewazidi kila kitu. Na kutokana tumewazidi kila kitu, maana yake ni kwamba tunakwenda kuwafunga goli nyingi ambazo saa zingine watakula hata goli 7, goli 6, 5. Lakini leo kikubwa hatutaruhusu kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza tutoke nunge nunge, hapana. Dakika za kwanza kabisa, yani mapema kipindi cha kwanza, ni lazima tuwaoneshe kwamba wakati ule tulikuwa tunafanya warm up ya kipindi cha kwanza ili kipindi cha pili tupate matokeo. Sasa leo tunakwenda kucheza bila kufanya warm up. Kwa hiyo leo tunakwenda kupiga shosho, baada ya shosho tunafunga goli nyingi kipindi cha kwanza, tunafunga goli nyingi kipindi cha pili.
Mchezaji gani ambaye leo usipomuona uwanjani roho yako kidogo itakuwa?
Mimi sina mchezaji ambaye nisipomuona uwanjani kwamba roho yangu kidogo itakuwa, hapana. Unajua investment iliyofanyika kwa wachezaji ni watoa jiwe weka jiwe. Maana yake ni kwamba mchezaji mmoja asipokuwepo, mfano leo hayupo Morrison, leo hayupo Juma Shabani, leo hayupo Aucho. Maana yake ni nini? Tungelikuwa na kikosi ambacho ni papatu papatu, tungekuwa waoga sana, lakini kwa kuwa hawapo hao na tunaamini kuna mbadala ambao utakwenda kuziba pengo zao, naamini kabisa kwamba hakuna kitakachokuwa kimeharibika kwa sababu ya uwekezaji mzuri na usajili mzuri ambao management ya Yanga ilifanya kwa wakati huu. That why tuna uwezo wa kujivunia na uwezo wa kutamba kwamba tuna wachezaji kila idara. Huyu akitoka huyu anakava, huyu akitoka huyu anakava. Kwa hiyo haijaathiri chochote.
Ukimweka hapa Makambo, ukimweka Mayele, ukimweka na Feitoto, ni mchezaji gani ambaye utamani kumuona kabisa siku moja anaondoka Yanga?
Ambayo
Utamani kumuona siku moja anaondoka Yanga, ukimweka Mayele, ukimweka Makambo, ukimweka Feitoto.
wataondokaje wakati pesa ipo bwana? Na wewe maswali yako bwana. Hakuna mchezaji naye tamani aondoke kutokana na uzuri ambao tumeufanya kwa sasa hivi. Tunaendelea kufanya mazuri. Natamani mafanikio tuyapate tukiwa na hawa wachezaji ili baadaye hata wakiondoka tuwe tumeshafikia hatua fulani kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sitamani hata mchezaji mmoja aondoke.
Kocha Azarani amefanya press na kuongea mengi kwamba leo Yanga lazima ataitangaza Afrika pamoja na Afrika Mashariki, lazima damu imwagike. Unaizungumziaje?
Yeye kama kocha amejua kwamba tumejiandaa, lakini pia sisi kama mashabiki tunamuunga mkono kwa sababu kipindi cha nyuma tumefanya vibaya sana kwenye haya mashindano. We mwenyewe ni shahidi, mechi ya awali tulikuwa tunaondolewa mapema. Baada ya mechi ya awali tukiwa tunaondolewa, sasa yale ni makosa ambayo hatutakiwi kuyarudia tena. Sijui unanielewa vizuri. That why kocha ana uwezo wa kusema na kujimwambafai kwamba hatutarudia makosa tena. Kwa maana hiyo hata CAF pengine wanaweza kuwa walituchukulia kwa taswira tofauti. Leo hii tunakwenda kuwaonesha kwamba kuna Yanga ambayo iko Tanzania ambayo imemfunga mtu, imechukua hat-trick ya kwanza kwenye mashindano haya kuna mechi za awali. Kwa maana hiyo tunakwenda kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo mechi ya leo ni kuambia ambao tutakutana nao kwamba tunakuja huko, na pia inawashtua CAF kwamba tupo, tunakuja na hatutarudia makosa.
Ligi ya mabingwa hii mnafika wapi?
Mimi ni shabiki ninayeiombea timu yangu kila siku.
Na wish tufike mbali sana. Na wish ikiwezekana baadhi ya medali tuzilete Tanzania, ikiwezekana kabisa hata kombe lenyewe tulilete Tanzania. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu kidogo kusema kulizungumzia kwanza hilo kombe la Afrika, lakini na wish one day tulilete, lakini kwa sasa hivi ni ngumu kidogo kusema kwamba tunaweza tukalileta. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tunakwenda kuonesha tutakapofikia ili tuweze kujifunza. Tutakaporudi tena hatua ijayo tunaweza kuwa na lolote la kusema kwamba tunakwenda kuchukua nini kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika.
Leo na jezi mbili mbili. Kwa nini?
Okay. Mimi ni shabiki wa Yanga ambaye naamini wanayanga wengi wananifahamu sana. Hii ni jezi ambayo nimemletea mtu maalum, mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa sana na anafanya vizuri, na vitu anavyovifanya ukiangalia kwa jicho la haraka unasema kabisa kweli hapa Mungu anamtumia huyu mtu. Sasa na mimi kama sehemu ya kumpongeza na kumtia moyo na kumwambia aendelee kufanya vizuri kazi ya Mungu, nimemwandalia jezi ambayo nimeandika na jina lake, Nabii Mkuu GeorDavie, Ngurumo ya Upako, pale jijini Arusha. Huyu baba ni baba ambaye kiukweli kwa mtu ambaye anaweza kumwangalia anajua kabisa Mungu yuko ndani yake, kwa sababu ni mtu ambaye ananena vitu tunaviona, ni mtu ambaye anakemea maovu, ni mtu ambaye anataka Tanzania na Afrika iweze kuinuliwa na iangaze zaidi duniani. Umenielewa? That why nimependa ni muappreciate kwa kumletea hii jezi, na naamini ipo siku nitamtafuta Nabii Bashando ili niweze kumkabidhi jezi hii ampelekee Nabii Mkuu aweze kumpatia kama zawadi ya kutoka kwa mwana Yanga. Lakini vile vile nawishi sana aweze kuitamkia neno lolote, kwa sababu tuko kwenye mashindano yanayohitaji maombi zaidi. Kwa natamani na nawish aweze kuiona kwamba kuna mwana Yanga amemwandalia zawadi ili aweze kuitamkia Yanga neno lolote ili tuweze kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Lakini sijasahau maisha yangu pia, aweze kunitamkia na mimi kwenye maisha yangu ili niweze kutoboa, kuweza kufika kwenye hatua ambayo natamani kufika kwenye haya maisha. Kwa hiyo Nabii Mkuu, naomba neno lako la baraka kwa ajili ya maisha yangu binafsi pamoja na Yanga yangu. Lakini pia naomba utakapoipokea zawadi hii, basi Mungu akubariki, uoneshe kwamba kuna mtu amekuandalia jezi ambayo nimeandika jina lako, Nabii Mkuu GeorDavie, Ngurumo ya Upako, Arusha.
Ikitokea akasikia maombi yako na akayakataa, utajisikiaje?
Hapana, yule ni mtumishi wa Mungu. Hakuna Mungu sijawahi Mungu anayemtumia hawezi kumpa nafasi ya kukataa zawadi ambayo nimeiandaa mimi, hawezi kuikataa.
Kama anashabikia Simba?
Hapana, hata kama naishabikia Simba lakini havihusiani na masuala ya Simba na Yanga. Huyu mimi nimefanya hivi the same kama mtumishi wa Mungu, sijampelekea kama shabiki wa Yanga au kama shabiki wa Simba, hata kama hana, na najua hana timu. Kwa hiyo na hata yeye atakavyoipokea ataipokea kama zawadi ya kawaida na haitaonesha kwamba ana timu fulani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Lux TV, huyo ni Akili 5000. Ameongea mengi kuhusiana na jezi pia. Ana mtumishi wake ambaye ana zawadi yake kumpelekea jezi. Endelea kufuatilia Lux TV. Jina langu ni Saumu Chamuya, nyuma ya kamera ni James Town.
Majirani!